Ninafahamu kwamba kata ya Businde ni miongoni mwa kata zilizo pembeni na pembezoni mwa manispaa yetu. Hali hiyo imepelekea miundombinu hasa ya barabara kuingia na kutoka Businde kuwa na changamoto kubwa sana. Hivyo walimu wakipangwa Businde hawafiki. Matokeo yake shule yenu ya sekondari ina walimu 6 tu na hawatoshi, hakuna maabara, na hivyo watoto wenu hawapati mafunzo na elimu na maarifa wanayostahiki kupata. Lakini hii inasababishwa na miundombinu. Kata ya Bitale yenye sekondari kama nyinyi, lakini yenyewe iko mbali zaidi na mji, shule yake ina walimu wengi zaidi kuliko shule ya Businde, kwa sababu ni rahisi zaidi na ni gharama nafuu kufika Bitale kuliko kufika Businde. Nimeambiwa kutoka hapa Businde kwenda mjini lazima upande boda na utatumia takribani shilingi 4,000. Lakini mtu anayetoka Ujiji kwenda Kibirizi kwa daladala analipa shilingi 700 tu. Mtu anayetoka Simbo kwenda Kigoma mjini kwa daladala analipa shilingi 1,000 tu. Mtu anayetoka Businde ambayo imo ndani ya manispaa kufika mjini, kwa sababu ya ubovu wa miundombinu ya kuingia na kutoka, gharama zinakuwa ni kubwa. Ndio maana walimu hawaji wakipangiwa Businde. Sisi tukishinda tukachukua halmashauri ya manispaa, mkinipa Saidi Makara kuwa diwani na kata zingine wakatupa madiwani na mimi nikawa mbunge, tukawa tunaongoza manispaa ya Kigoma Ujiji. Moja ya kazi ambayo tutaifanya kwa haraka ni kuifungua Businde ili Businde ifikike, ili Businde iwe gharama nafuu kufika, ili usafiri uweze kupatikana, muweze kumaliza changamoto ambazo zinatokana na ubovu wa miundombinu. Sisi tuliongoza manispaa hii kabla mwaka 2005 mpaka 2015 mpaka 2020, na tulionyesha njia na dhamira ya kufanya hayo. Tulijenga barabara ya kutoka Buhanda kuja Businde, tukaweka na mifereji, na hii inaonyesha dhamira yetu. Wakati ule tunaongoza manispaa, na wala diwani hakuwa diwani wa chama chetu, lakini tuliona umuhimu wa kuifungua Businde. Vile vile wakati tunamaliza muda wa uongozi kwenye manispaa, tuliacha mradi, tumeibua mradi na ulikuwa tayari umepata fedha kutoka Benki ya Dunia, mradi wa barabara inayoitwa Kasulu Road, lakini ni barabara ya Msimba Ujiji, kilomita 7 kujengwa kwa lami, lami ile ya nzito ya Benki ya Dunia. Tutakwenda kuibua upya barabara ya Msimba Ujiji ili kuwaondoa watu wa Businde kuwa kama kisiwa. Mtu wa kawaida kusafiri inabidi atumie shilingi 4,000, lakini kuna kata nje ya manispaa ziko vijijini huko anatumia 1,000 tu kusafiri. Hali hii tutaikomesha. Watu wa Businde tunaomba mtuamini, safari hii msitupe.
Yake mtupe mbunge na diwani, ili diwani anishike mashati kusema, Mheshimiwa mbunge, uliahidi kuifungua Businde, ifungue Businde, na mimi nitaifungua Businde kwa kushirikiana na madiwani wengine. Tutafanya hayo mabadiliko, tutaibua upya barabara ya Kasulu Road. Barabara ile inapita viwandani. Mimi nipeni ubunge tu, mtaona, mtaona nitakomesha hilo, kwa sababu mimi ni mchumi, najua gharama za uzalishaji, najua gharama za usafirishaji, najua faida ambayo wakala anapaswa kupata, na najua bei ya mwisho, bei ambayo mtu wa Mtwara analipa simenti ya Dangote ndio bei ambayo mtu wa Kigoma atalipa simenti. Mimi nikiwa mbunge, simenti haitakuwa zaidi ya shilingi 19,000, haitafika 20,000, haitafika 20,000. Lazima viongozi tufanye kazi ya kuwatetea, lakini ili simenti iwe rahisi, lazima miundombinu ya kwenda kiwandani iweze kukamilika. Nimeona barabara ambayo magari ya simenti yanapita hapa, yanatimua vumbi, yanaharibu barabara. Barabara zote hizi zinapaswa kuwekwa lami kwa sababu ni barabara za uzalishaji, na hii ndio kazi ambayo nitakwenda kuwafanyia. Nitashughulika na mambo haya. Nimeelezwa tatizo la soko kwamba Businde hamna soko kabisa. Soko lipo alipo. Sisi tutawawekea miundombinu mizuri. Hapa ni kwangu, nimewapa muda mrefu, mfanye shughuli zenu. Wajibu wangu ni mmoja tu, kuwawekea miundombinu mizuri, kuwepo na choo, kuwepo na taa, mfanye kazi, siwachaji chochote, mfanye shughuli zenu za kibiashara, na tutarekodi soko hili vizuri na hamtasumbuliwa tena. Na tukipata diwani hapa Saidi Makala, ndio hamtasumbuliwa kabisa. Twende tukashike halmashauri, twende bungeni, tukapaze sauti, tukawatetee, tukawasemee, tukawaletee maendeleo. Nimewaambia funguo ya maendeleo ya ACT Wazalendo imeshikwa. Funguo ya maendeleo ya manispaa ya Kigoma Ujiji imeshikwa na ACT Wazalendo, na mimi ndiye nayestahiki kwa mbunge wenu. Nitawapigania kama ambavyo nimekuwa nikiwapigania siku zote. Nitawasemea kama ambavyo nimekuwa nikiwasemea siku zote. Nitatekeleza miradi ya maendeleo kama ambavyo nimekuwa nikitekeleza siku zote. Na waomba kura, nipe kura, nipe na diwani. Diwani yuko wapi?